Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wanaendelea kuyakumbuka mazawa ya Mtume tokea kuzaliwa kwake. Waumini hao wametakiwa kuyaenzi yale yote ambayo alikuwa akiyafanya kiongozi wa umma wa dini ya Kiislamu.
Ya ahlal kitab kad jaakum rasulun minallahi nurun wa kitabin mubin. Kad jaakum rasulun minallahi nurun wa kitabin mubin. Yeye kwetu ameletwa kuwa ni mwangaza na kitabu ndiyo itakuwa njia sahihi kuelekea kwenye nuru au mwangaza huu. Lakini leo tumekuwa tunachukuliwa na dunia kwa sababu innama dunya matau lghurur, purure za dunia hizi ndogo ndogo zinatuchukua, tunaachana na mwenendo mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mkusanyiko huu wa leo ambao umekusanyisha madrasa mbalimbali za Zanzibar na Tanzania bara unaakisi malengo ya Uislamu ambayo yamehimiza umoja na mshikamano. Na umoja na mshikamano ndiyo utatufikisha kwenye njia sahihi ya matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wasihi Waislamu wenzangu, kwa sababu sina uwezo wa kutoa nasaha kwa mashehe, lakini ni wasihi tu kwa kusema kwamba turudi katika mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakaporudi katika mwenendo na matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hizi tunazoita changamoto zilizo nyingi zitaweza kuondoka. Leo hii tuna changamoto inayoitwa ya mmomonyoko wa maadili na hatimaye udhalilishaji na mambo mengine. Kwa bahati mbaya, pia wako baadhi ya mashehe wachache wana dhamira, pengine kwa bahati mbaya, ya kuharibu sifa ya ushehe, sifa ya ualim, sifa ya dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini yetu imeyakataza hayo. Na kwa sisi Waislamu, kila mmoja wetu anakuwa na imani ya kutosha kuwa mtoto wake yuko salama na kaenda kufunzwa mema anapokwenda madrasa. Sasa niombe sana mashehe, tuwe kitu kimoja katika kuwapiga vita baadhi ya mashehe wanaonia kuharibu kazi yetu hii ya ushehe pamoja na dini yetu ya Kiislamu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa madrasa Kasim Juma Tindwa ameeleza jinsi wanavyosoma maulidi hayo kila mwaka kwa kumkumbuka Mtume Muhammad, pamoja na kuelezea mikakati ya ufundishaji katika madrasa yao.
Madrasa yetu huwa inajishughulisha na mambo mbalimbali ikiwemo kusomesha vijana Qur'ani, hadithi na mambo mengine. Lakini Madrasa Sufati na Baitul Karima haipo nyuma katika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwaka wanapofikia mfungo saba huwa tunafanya maulidi haya kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unavyoona uwanja huu mpaka ukafikia kuona hivyo, huwa tunatumia kukusanya mapato kwa njia mbalimbali, wafadhili na wenyewe kuchangia ili kufanikisha jambo hili la kusimamisha maulidi ya Mtume.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.